So when you live
Kwa hiyo unapoishi
with that victorious spirit in you,
na hiyo roho ya ushindi ndani yako,
if somebody wants to kill you,
kama mtu anataka kukuangamiza,
you cannot die
huwezi kufa
because you are a victor.
kwa sababu wewe ni mshindi.
That's why Tundu have got many bullets, but still alive because he is the victor.
Na ndio maana Tundu alipigwa risasi nyingi, lakini bado yuko hai kwa sababu ni mshindi na bado ni mshindi.
So how are you going to conquer the victor who is a victor
Sasa unamshindaje mshindi ambaye ni mshindi
while the bullets have failed to victimize him?
wakati risasi imeshindwa kumfanya kuwa mhanga?
How are you going to conquer this kind of spirit?
Utaishindaje roho ya namna hii?
I don't understand.
Mimi sielewi.
That's why you can see him.
Ndio maana unaweza kumuona
This guy have never built a flyover,
huyu jamaa hajawahi kujenga barabara za juu,
have never built the railway,
hajawahi kujenga reli,
have done nothing.
hajafanya chochote,
But people following him everywhere without any announcement.
lakini watu wanamfuata kote pasipo tangazo lolote.
And how are you going to conquer the guy like this?
Sasa unamshindaje mtu wa namna hii?
I don't understand.
Sielewi.
You know, God is something else.
Unajua Mungu ni kitu kingine.
Kuna wakati mgumu sasa hivi.
There is a difficult time now.
Because the victor is the walking.
Kwa sababu mshindi anatembea.
So the bullet have failed to maximize, to kill him.
Risasi zimeshindwa kumwangamiza.
Bullet.
Risasi.
No one in this world have got risasi like him.
Hakuna yeyote huku duniani amelambwa risasi kama yeye,
But he still is walking.
lakini bado anatembea.
You know, it's the wonders of the world.
Unajua ni maajabu ya dunia,
And that wonder comes from one,
na hayo maajabu yanatoka kwa mmoja tu, kutoka Mungu.
from God. So, this kind of man, I think God lives in him.
Kwa hiyo mtu wa namna hii, nafikiri Mungu anaishi ndani yake.
You know, you cannot explain.
Unajua huwezi kuelezea.
And he said, still there is risasi in me
Na akasema bado ziko risasi ndani ya mwili wake
and cannot harm him.
na haziwezi kumdhuru.
He is walking with it.
Anatembea nazo
And he's dancing with it.
na anacheza nazo.
Ha! Anyway, the things I saw 2016,
Mambo niliyoyaona mwaka 2016
and the Lord spoke to me, stop doing this and this and this, watch.
na Bwana akaniambia acha usifanye hivi na hivi, wewe tazama tu.
Now I can see.
Sasa ninaanza kuona.
So,
Kwa hiyo
Victor,
mshindi
you cannot put him down.
huwezi kumshusha.
Victor, you cannot kill.
Mshindi huwezi kumwangamiza.
Victor, you cannot threaten him.
Mshindi huwezi kumtishia.
Victor, you cannot win him.
Mshindi huwezi kumshinda.
Listen,
Sikia,
in the championship,
katika mashindano ya ubingwa
the winners are those who are victors.
washindi ni wale ambao wanashinda,
And the loser always, they are there.
na mara zote washindwa wako hapo.
We call them participators.
Tunaita washiriki,
They are not competitor.
sio washindani.
Washindani. So
Kwa hiyo
the loser
washindwa
participating.
wanashiriki tu,
The victor,
washindi
the competitor.
ni washindani.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.